Hivi naongea na nchi za jirani, wa Kenya, Waganda, Warundi na wa Malawi, wa Zimbabwe na kuendelea mpaka South Africa, kwamba wafahamu ya kwamba anayeibeba Bongo Flava kwa sasa ni Harmonize. Kwa Watanzania wanafahamu hilo, na Harmonize ndio baba wa Bongo Flava. Harmonize ndio anaibeba Bongo Flava kwa sasa. Yaani tukiongelea Bongo Flava Tanzania, Bongo Flava tunamuongelea Harmonize. Sasa hata mama aliuliza, aliongea Mlimani City, yuko wapi Nasibu leo? Kwamba enzi hizo alifanya vizuri, lakini sasa hivi yuko wapi? Mama aliuliza yuko wapi Nasibu? Alafu unajua, ngoja nivue miwani maana
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani uko poa kabisa. Ulimisi kweli kweli, ulimisi kweli kweli Ostaz Juma Namusoma kuongea bwana kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi mnaona kitu ambacho Harmonize anakifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona Ostaz Juma azungumze siku hii ya leo. Nadhani tangu Harmonize azindue albamu yake ya MS, kirefu chake ni muziki wa Samia. Ostaz Juma bwana, hukuonekana Tanzania, ulikuwa Kenya na hukuongea chochote kwenye media, ila kwenye mtandao uliongea. Sasa leo nikaona nije kwako tuzungumze bwana. Brother Ostaz Juma Namusoma, habari bro?
Poa.
Kama kawaida.
Yes.
Naona leo una furaha sana bro. Karibu sana ndani ya PTV Tanzania.
Na furaha ya kukuona PTV. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, lakini kwanza kwa mara ya kwanza, kama unavyosema mara ya kwanza nilikuwa niko busy sana mambo yangu na maisha yangu, lakini Harmonize anaitwa Harmonize. Huyo ndio anaitwa Harmonize, msanii wa kwanza Tanzania. Msanii wa kwanza toka dunia ilivyoumbwa aliyewahi na akafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika ni Harmonize. Kumuita rais, mama kipenzi cha Watanzania, na akaalikika na akaitika wito wa Harmonize. Alhamdulillah, nashukuru sana, muziki wa Tanzania umesonga mbali sana, na Harmonize ndio baba wa Bongo Flava. Harmonize ndio anaibeba Bongo Flava kwa sasa. Yaani tukiongelea Bongo Flava Tanzania, Bongo Flava tunamuongelea Harmonize. Yes.
Kwa mara ya kwanza kabisa hiyo imetokea hiyo.
Sio imetokea, ndivyo ilivyo. Na ndio nawaambia Watanzania wafahamu kwamba sasa hivi Bongo Flava inabebwa na Harmonize. Harmonize! Yaani ukaanza kuita Harmonize, umeita kishujaa. Watanzania wanalifahamu, si kwamba wafahamu, Watanzania wanalifahamu. Hivi naongea na nchi za jirani, wa Kenya, Waganda, Warundi na wa Malawi, wa Zimbabwe na kuendelea mpaka South Africa, kwamba wafahamu ya kwamba anayeibeba Bongo Flava kwa sasa ni Harmonize. Kwa Watanzania wanafahamu hilo. Nikienda Kenya, waandishi wa habari wote, kila mmoja anataka kujua mambo ya Harmonize. Hakuna nini uliza mambo ya Dynamo. Sasa mama aliuliza, aliongea Mlimani City, yuko wapi Nasibu leo? Kwamba enzi hizo alifanya vizuri, lakini sasa hivi yuko wapi? Mama aliuliza yuko wapi Nasibu? Dunia inafahamu, inafahamu, inafahamu. Harmonize.
Okay.
Yes.
Sawa, kitu ambacho walishangaa ni kwamba Harmonize kumwalika Mheshimiwa Rais, lakini pia kuidedicate albamu yake ya MS kwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, kitu ambacho haijawahi kutokea Tanzania mwanamuziki yoyote kufanya kitu kama kile.
Kusema kushangaa, walishangaa wachache, kwa sababu wengi wanafahamu Harmonize ni mwanamuziki mkubwa, uwezo wa kumuita rais na kumwalika akaitika anao. Walioshangaa ni wachache ambao hawakujua ukubwa wa Harmonize. Harmonize ni mkubwa kuliko muziki wa Bongo Flava. Ndio maana Harmonize anaufanya muziki wa Bongo Flava anavyotaka. Muziki wa Bongo Flava, Harmonize ni mkubwa kuliko muziki wa Bongo Flava.
Ameupita.
Ameupita muziki wa Bongo Flava, na ndio maana anauimba, anaufanya anavyotaka. Na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaja kutia baraka katika mziki wa Bongo Flava. Na bila Harmonize mama yetu asingeweza kutamka wala kuwaza ama kuzungumza kwamba atakuwa nasafiri na wasanii. Ina maana baada kuona ile Hatua aliyofikia Harmonize na muziki wa Bongo Flava na Bongo Movie walipofikia na nini, yani akasema kumbe kuna haja kuwa na safina wasanii wakafikishe tamaduni zetu kule. Na kwa mara ya kwanza mama akasafiri na wasanii wa Bongo Movie, umeona eh? Lakini chanzo ni Harmonize. Ina maana badala mama kusafiri na mawaziri anakuwa anasafiri na wasanii. Kwa hiyo ina maana Harmonize imekuwa ni sababu ya wasanii wengi kupitia mgongo wake na serikali kutambua vipaji vya wasanii wa Tanzania na kuthamini sanaa ya Tanzania. Kwa Harmonize nakushukuru sana, big up sana, we love you, we respect you.
Ustaz Juma.
Na Musoma.
Umetoka Nairobi umefika Tanzania kwa furaha kwelikweli.
Nina furaha sana kwa sababu mziki kama mama yetu ameupokea. Maana mama yani Harmonize aliuchukua mziki wa Bongo Flava akamkabidhi mama.
We, ile juzi.
Akamkabidhi mama juzi kwamba mama, huu mziki wa Bongo Flava ni kazi kama kazi zingine na kuomba ubebe. Mama akaupokea mziki wa Bongo Flava. Kabla ya hapo mziki wa Bongo Flava ulikuwa hujakabidhiwa kwenye serikali la serikali. Serikali walikuwa wanaita wanamuziki wa Bongo Flava wakitumbuiza kwenye majukwaa wapi na wapi, lakini walikuwa hawajakabidhiwa rasmi mziki wa Bongo Flava. Pamoja kwamba kuna wizara ya utamaduni na sanaa, si ndio? Maana humo kuna sanaa nyingi nyingi tu na combine. Lakini sasa mama kakabidhiwa rasmi na msanii bora, msanii pendwa wa Watanzania na wana East Africa kwa mama yetu Mama Samia. Mama yetu pia akaupokea mziki wa Bongo Flava. Kwa sasa tutegemee matunda na maendeleo mazuri sana katika mziki wa Bongo Flava, kwa sababu serikali watatia mkono mkubwa, mkono yani na nguvu kubwa katika muziki wa Bongo Flava na kwenda kuweza kusonga mbali.
Nakumbuka wakati Harmonize ametangaza kwamba mgeni rasmi kabisa wa tukio hilo atakuwa ni Mheshimiwa Rais. Wengi walitoa comment kwamba rais hawezi kufika kwenye tukio lako we Harmonize.
Unajua yule Dynamo ana vi account vingi vingi vingi, alafu ndio unakuta wakati mwingi alikuwa busy kuposti posti, kwa zile comment ni za Dynamo, sio watu. Watu walijua kama ukubwa wa Harmonize ana uwezo kumwalika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu unajua, ngoja nivue miwani maana
Baada ya mwanamuziki Harmonize kutangaza ama kuweka wazi jina la albamu yake kwamba ni MS, kwamba ni muziki wa Samia, Mwamba alikosolewa sana kwamba sasa hivi Harmonize ashapotoka, kwamba Harmonize sasa hivi anaingia kwenye siasa, ndio anapotea kabisa.
hao ni subiri. Sikiliza, hao ni watu ambao wampendi mama yetu Mama Samia. Hao ni watu ambao wampendi rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeona, mama anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Mama anachokifanya ni kitu kikubwa. Nchi yetu ina amani, ina upendo, ina kila, yani tuna furaha kama hivi, tunajiacha tunaongea. Jamani, zamani tulikuwa tuna uhuru huu, tuseme hivyo, kuongea kama hivi, lakini Mama Samia amekuwa ni mama bora. Kwa nini Harmonize asionyeshe upendo kwa kiongozi aliyekuwa bora? Kwa nini Harmonize asionyeshe upendo na furaha kwa kiongozi aliyeonyesha upendo na kuwapenda wananchi wake? Hao wanaolaumu ni watu wasiokuwa na akili.
Kwamba Harmonize ameona uchaguzi umekaribia sio na nini, ndio maana ameamua kutoa
Wajinga, waachana nao bwana. Ameona uchaguzi, kwani wao wajui kama uchaguzi umekaribia? Mbona wao hawakuandika, hawakuimba? Wao wamekalia kuimba mapenzi na kuimba upuuzi. Hata mama yani wewe leo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaenda kwenye shughuli ya Harmonize, wewe umealikwa umekataa kwa sababu upumbavu wako na chuki chuki zako za rais kaalikwa, wewe unakataa kwenda kwa nini? Mbona Rayvanny ameenda? Rayvanny ni mwanamuziki ambaye ana adabu, ana heshima, ana busara. Tizama, alikuwepo. Wale wapumbavu wapumbavu waliochelewa wanajifanya mastaa. Unakuwa star kuliko rais? Unakuwa star kuliko rais? Pumbavu zenu. Unaalikwa kwenye sherehe ambayo rais, alafu ushatangaziwa mgeni rasmi ni fulani, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuingia ni saa fulani, mwisho ni saa fulani. Unakuja wewe ni star, una star, una ustar wapi? Una ustar wapi? Mimi mwenyewe sikujui. Wewe unaweza kuwa star kuliko Taita? Wewe unaweza kuwa star kuliko Taita? Taita njoo hapa.
Taita Konde Gang.
Taita njoo. Njoo. Njoo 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 njoo. Naomba nipigie Harmonize. Nipigie hiyo tu hiyo.
Harmonize.
Nampa jiwe, nampa jiwe, nampa jiwe, nampa jiwe, nampa jiwe. Yaani anayeweza kupiga Harmonize anapewa jiwe.
Nashika. Jamani, nakula jiwe hapa, nakula jiwe.
Hata wewe mwandishi ukipiga Harmonize unapiga jiwe.
Jamani, nakula jiwe hapa. Niko na Ustaz Juma Musoma. Naitwa Taita.
Jiwe anapewa jiwe kwa sababu amepiga Harmonize.
Naitwa Taita, nimekula jiwe.
Kwa hiyo jamani, huko mtaani mkiwa Harmonize, ukiiweza tu kuitoa vizuri popote ulipo. Nikaona sehemu tu umeposti Harmonize, nakwambia tuma namba yako nikutumie mpunga. Hiyo
Hiyo iko verified, iko verified.
nimeisema, imepita.
Hiyo iko verified.
Anaitwa Harmonize. Yaani unaipiga vizuri, yani kwa furaha, kwa mapenzi, ndani ya moyo wako umweke ndani ya moyo wako, unamuita kwa mahaba na bashasha. Naitwa Ostaz Juma Namusoma.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.